Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ila yaumidin, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu watazamaji, wafuatiliaji wa NADUA Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tunakwenda kupeana faida ama kukumbushana miongoni mwa wale wenye kuhitaji elimu, miongoni mwa wale ambao wenye kuhitaji masuala mengi sana waweze kujisaidia wenyewe popote pale walipo duniani. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa upenzi wake ametugaia wanadamu kila mmoja na kipawa chake cha neema. Mwingine ana neema ya afya, mwingine ana neema ya elimu, mwingine ana neema ya mazungumzo, mwingine ana neema ya ufundishaji. Kila mmoja, ndio maana unaambua sio kila mwalimu anaweza kufundisha. Sasa miongoni mwa watu ambao najitahidi sana niweze kukufundisheni njia mbalimbali ya kuweza kujitatulia matatizo wewe mwenyewe. Miongoni mwa mambo ambao tunaweza kukwambia, mfano mwenye kuwa na tabia ya kuweza kujisomea kwa mfano swala Yasini mara 7 kila baada ya swala ya asubuhi, na swala Waqia moja ama tatu, soma na swala Qadiri inna anzalnahu fi lailatul qadri mara 41, alam nashraha mara 11, akafanya uradi, Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo atamjalia katika riziki zake, mambo yatakwenda kwa mazuri sana. Lakini na zawadi mbalimbali nimeamua niwaleteheni. Sawa sawa, zawadi hizi utachangia we mwenyewe kwa wale ambao watakaojaliwa kuamini wanaweza kupata faida kupitia elimu. Sawa sawa, kwa sababu kila mmoja unaweza akamwambia bwana, hiki ni kitabu unaweza ukakipata kwa kutumia labda 1000, mwingine 10,000, mwingine 30,000. Hiki kitabu kinauza 100,000. Kuna watu ambao wanauza vitabu mpaka milioni, mpaka 500,000, mpaka yani kitabu ni kitabu. Na kitabu huwa hakijaji kwamba hichi kitabu kina karatasi ngapi ama vipi, kwa sababu kitabu sisi tunaangalia ni jinsi gani taarifa iliyokusudiwa imefika. So sawa, unataka kuzungumzia kitabu chako jinsi gani watu wa kujiepusha na matatizo labda ya maradhi ya corona ama ya ukimwi. Kwa hiyo unapoandika kitabu chako kikatimia malengo yako, afahamu kitabu hicho tayari kimeshatimia. Sasa leo nikwambie ndugu zangu, na vitabu vingi sana. Sasa vitabu vingi ambavyo tumevitoa tangu mwaka juzi, vilikuwa vinauzwa vile vya vinane kwa 150,000. Sasa watu wengi wanafaidika, alhamdulillah rabbil alamin. Wengine walinunua viwili, wameongezwa, wengine washanunua vingine. Lakini sasa leo tunaenda kuwazindulieni vitabu vingine. Wale ambao walipata labda Safina Nzito namba 1, inshallah tupo karibuni sana tunakwenda kuiona namba 2 yake na namba 3 yake. Lakini kwa wale ambao wamesoma labda Barahati namba 1, inshallah tunaendelea kupata namba 2, namba 3 mpaka mwisho wake. Lakini sasa leo tunakwenda kuonyesheni kitabu ambacho nimepata bahati ya kukizindua kwa haraka namba 2, ni hiki kitabu kikubwa. Sasa kitabu hiki kinaitwa Maajabu, Maajabu ni Tarasimu za Moto. Maana kipo kitabu kikubwa chenyewe nacho kinaitwa hivyo, Maajabu ya Tiba. Lakini hiki ni Tarasimu za Moto. Kitabu hiki kipo namba 1, ambayo kwa wale ambao waliobahatika basi wameshafahamu. Lakini kitabu hiki ni namba 2 ya Tarasimu za Moto. Ukitaka kuona tarasimu zile mujarabu, ukifanya jambo lako basi inshallah al-makbura, basi kitabu hiki ndio Tarasimu za Moto namba 2. Tarasimu za Moto namba 1 tulishaisoma, ilikuwa iko vizuri sana na imani watu wengi imewasaidia. Kwa na hiki ni mwendelezo wa matarasimu za moto. Ni kitabu ambacho kinaelezea tarasimu. Kwa hiyo ukiweza tu kusoma tarasimu ina faida gani, mwanzo mwisho utakwenda kusoma. Hichi kitabu utachangia 30,000. Sawa, uweze kuzipata hizi tarasimu za moto utachangia 30,000. Sawa sawa na dola 16, sawa sawa, ama 1600 ya Kenya. Sawa sawa, inshallah. Kwa hiyo hichi ni kitabu cha Tarasimu za Moto na kirudisha hapo. Namba 2 yake hiyo tumeshaipata. Lakini kitabu kingine ambacho kimesha kiwa tayari ni hiki kitabu kinachoitwa Maajabu Uchawi wa Madini na Maajabu ya Mgodini. Kitabu cha Uchawi wa Madini na Maajabu ya Mgodini, alhamdulillah, na chao kimeshatimia. Hiki kitabu kinakufundisha, kinakuelimisha madini watu wanachimba vipi, sababu gani madini watu hawapati, jinsi gani ucheze na mahadimu ama majini katika maeneo sawa, vipi utafanya dua hiyo makaburi, Watu wanaenda kwenye madini, tarasimu gani za kubeba, vitu gani vya kufanya, mambo gani muhimu vya kufanya, hapa ndipo mahala kwake. Sasa mimi mwenyewe ninayezungumza hapa, nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimefuatilia mambo mengi sana na nimeonana na watu wengi sana. Kwa kifupi, kuhusiana na swala la madini, mimi mwenyewe ni mwalimu. Sasa ukiniuliza hapa kuna madini gani, nitaweza kukwambia. Kwa hiyo ndani ya hichi kitabu kitakufundisha yani njia mbalimbali za kuweza kupata tu madini. So ukiwa shekhe, ukiwa mwalimu, basi hichi kitabu unaweza ukakitumia ukitaka madini wa kutii katika migodi, kupata maono na asili nzito. Sawa sawa, ina vitu vingi sana. Kufichua madini na mali, kufungua mgodi uliofungwa, kupata unachokitaka katika madini, kupata madini kumfakuni, kupata baraka katika migodi wako, kupendwa na majini, kinga ya majini wenye banani, kuongeza bahati ya madini na mambo mengine, kulinda madini yako kama umeyapata asipotee, asiharibike, kwa sababu wapo watu ambao wanaweza kushangaa upo mgodini ukaona kabisa hii dini labda ni ruby, lakini unashangaa ukafika huko nakwambia hiyo ni red garnet. Sawa, hivyo vitu vinaenda. Lakini mwingine unaweza kuona bana hii almasi, lakini huko unarudi au nini almasi ama nini tanzanite, unakuja huku unaambiwa hii ni highlight. Sasa ni vitu ambavyo vinasumbua sana sana, lakini inshallah kwa mwenye kupata hichi kitabu na imani utajiri kwa upande wake unamuhusu. Sasa ndugu zangu wale Wakongomani, sema bana shekhe, tufundishe sisi tuna madhahabu, dhahabu ni hizi sasa. Wewe ni mwenyewe tu na bara na ni kujipanga uweze kupata hiki kitabu. Lakini mzigo mwingine ni huu. Sawa sawa, mzigo mingi sana leo alhamdulillah. Wewe ni mwenyewe tu. Mzigo mwingine huu unaitwa Miujiza mikubwa katika surati Yasin. Yasin wal Qur'an al-Hakim innaka lamursalina ala siratin mustaqim. Kala Mtume anasema kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Kwa hiyo ukihitaji kupata faida, sawa sawa, faida mbalimbali katika Qur'ani lazima ujuane na surati Yasin. Kwa hiyo surati Yasin ni mujarabu katika mambo yote, kuvuta mali, mujarabu kufanya mambo mengine ya tofauti unaotaka wewe mwenyewe. Kwa hicho kitabu mimi nimeelekeza miujiza mikubwa, kwa sababu watu wengi wanafundisha surati Yasin, soma mara 7, fungua vifungo, mwingine fanya hiki fanya kile. Siri nyingi sana wanazificha. Sasa kupitia surati Yasin utakwenda kuona maajabu makubwa makubwa mno. Sawa, sijui mambo gani, sijui nini nini, ni huko. Hichi kitabu kitakwenda kufundisha mambo mengi. Na miongoni mwa faida ni waambie surati Yasin ndio sura ambayo ilimuokoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ambao walimzingira pale Maka asitoke kwenda Madina, iliyosomwa pale ni surati Yasin, ambao Ali yule alikuja pale akaona Mtume ameshaondoka, makafiri wale maadui wa Maka walikuwa wameshalala, kilichofanya asome ni surati Yasin. Kwa hiyo ni surati Yasin unakwenda kuielewa, unakwenda kupata faida. Kwa hiyo unasumbuliwa, unataka kuzima kesi, una matatizo, sijui unataka kuita manini, sijui unataka hichi, unataka kile, macheo, kinga na mabaraa mengine unataka kuyafanya, uwezo wake Mwenyezi Mungu, na kuambia na nakusii uhakikishe una kitabu ndani kwako kinachoitwa Miujiza Mikubwa katika Surati Yasin. Mashehe wote duniani unaokuta waandishi wa vitabu hata hapa Tanzania wameandika watu wengi sana maajabu ya Surati Yasin, lakini bado ambao wanawachuoni wengi niliowasoma vitabu vya zamani, watu niliokaa nao, mimi kukaa na shehe ananiambia kama unajua Surati Yasin basi wewe uruhusiwi kuwa na maisha magumu. Yaani huhitaji kutegemea riziki yako kwa binadamu yeyote. So sawa, kwa kupitia hichi kitabu kitakwenda kukufundisha masuala mengi sana sana, ni mengi mno, ni mengi mno ndugu zangu. Kwa hiyo niwaambie wewe tu mwenyewe. Lakini kitu kingine tumeanza hapo. Hii ni kitabu kinachoitwa, jina lake zuri sana, ni Uchawi wa Pwani. Sasa Uchawi wa Pwani ni kitabu gani? Hiki ni kitabu kinachoelezea siri, tiba na masuala mengine yale wanayoyafanya watu wa pwani. Inakubalika ukatae utake. Ukitaka siri kubwa kubwa za mambo ya uganga, basi lazima uonane na watu wa pwani. Watu wa pwani nazungumza hapa, simaanishi ni wa Bagamoyo, simaanishi wa Tanga, simaanishi wa Unguja, simaanishi labda wa Kilwa, simaanishi wa Wapi huko sijui nyingine ambao wanaishi karibu na pwani. Tunamaanisha ni wale watu wako nearest na bahari, watu wanaishi pembeni kabisa mule mwa bahari. Sasa ukizungumza Bagamoyo labda, ukizungumza Kilwa, ukizungumza wapi wapi, hata wewe mwenyewe kama unaelewa, mtu akikwambia tu Bagamoyo unaelewa nini? Mtu akikwambia bwana nipo Kilwa Kivinje unaelewa nini? Kwamba bwana niko Kilwa sijui wapi pande, unaelewa nini kinachomaanisha? Kwamba mimi niko Mombasa unaelewa ni kwa nini? Uchawi wa Pwani utakwenda kukuelekeza tiba gani, mambo gani, ni kwa nini watoto wanatisha. Na wewe unataka kutisha, basi uende kuangalia humo. Hichi kitabu kinasomwa na mtu wote. Kina mambo ya mitishamba yao, kina taratibu zao na baadhi ya Qur'ani wanavyoitumia wao. Ina maana wewe ni mwenyewe tu unahitaji upite wapi, uchukue nini, ufanye nini, ni hivyo wewe mwenyewe. Hichi ni kitabu kinachoelezea siri za watu wa pwani. Ndio maana nimeelezea tu uchawi wa pwani, kisikutishe jina. Sawa sawa, hizi ni siri za uganga wanazotumia watu wa pwani. Hizi siri unazoona humu huwezi kuona kwenye kitabu chochote. Sawa sawa, huwezi kuona kitabu chochote. Na ikubalike ukatae, watu wa pwani ndio watu wa kwanza kabisa kupokea siri na watu Waarabu walivyokuja hapa kuelekeza masuala ya dini. Sawa sawa. Kwa hiyo niwaambie siri hizi, siri za watu wa pwani ni kitabu muhimu sana. Uchawi wa Pwani huo ambao mwenyewe tu unataka kufanyaje, mfanyaje na mambo mengine. Ni kitabu kizuri sana na kitabu kina mambo mengi mno. Sasa lakini kuna vitabu ambavyo sikuvitambulisha rasmi. Hichi kitabu miongoni mwao. Hichi kitabu kinachoitwa Funguo za Ajabu, Fungua Vifungo vya Wanga. Hichi kitabu nilikiandika kwa sababu moja tu. Watu wengi wanaoanza tiba wanaamini wakishaletewa mgonjwa sawa sawa, huyu mpe tiba, sijui mfanye hiki mfanye kile, ndio tiba. No, tiba ni kujua unamfunguaje mgonjwa amerogwa nini. Kwa hiyo hichi kitabu kitakwenda kukufundisha, kwa sababu eti mtu anaumwa umfungue sawa sawa na mtu ambaye anataka riziki. Mtu anataka riziki umfungue sawa sawa na mtu ambaye anataka kuuza nyumba. Hivyo vitu ambavyo ni different issue au ni vitu tofauti. Kwa hiyo wewe ni mwenyewe utafute hichi kitabu kikusaidie katika masuala yako kuweza kufungua wateja wako sawa sawa na kufungua masuala mengine. Kwa hiyo hakikisha unakiona hichi kitabu hichi. Vitabu vya funguo vipo vingi, usije ukajiongopea. Na vitabu vangu mimi vina nembo hapa chini vya Maalim Libuka, afu kinachoitwa Gobole la Mganga. Hichi ni kitabu nilipompaka shehe mmoja aliniambia kitu kimoja. Kwa nini uliandika hichi kitabu? Nilitaka hilo swali. Kaambia hamna, wataalamu wa sasa tunapata tabu sana, tunashindwa kuaminika, tunashindwa kukubalika na tunashindwa kuheshimika. Sawa, how to respect. Sasa watu wanaweza kukuheshimu na kuheshimu vipi? Kwa hiyo kitabu cha Gobole la Mganga ni kitabu ambacho kitakwenda kukuelekeza wewe mwenyewe kitu gani, mambo gani yanakuja, uweze kujiprotect vipi, hapo unafanya nini, mambo mengine yaende. Ina maana siri zenyewe za Gobole la Mganga ni wewe mwenyewe humu utaenda kuona. Kwa nini? Ni wewe mwenyewe utaenda kunielewa. Kitu gani kilichokimaanishwa humu, wewe mwenyewe ndio utakwenda kuona. Tunamaanisha nini? Hichi ni kitabu ambacho kinaelezea kuna mambo mganga lazima uwe navyo kama faida yako. Sawa sawa, mtu anaweza akakufanyia hiki, ufanyia kile, uweze kujua unapambana vipi. Kwa hiyo nikushauri sana Gobole la Mganga. Kwa hiyo nikushauri Gobole la Mganga ni kitabu muhimu sana sana kuwa nacho katika mkoba wako. Lakini hichi ni kitabu cha mwisho kinachoitwa Uchawi wa Moto. Sitaki kukielezea sana hichi kitabu kwa sababu ukiambiwa tu Uchawi wa Moto unamaanisha nini? Hichi kitabu unaweza kutengeneza, unaweza kuharibu, unaweza ukafanya kile, unaweza ukafanya hivyo, ni wewe mwenyewe. Ni kitabu kizuri na kitabu cha wakubwa. Sasa hata bei yake hiki ni ndio kitabu ambacho kinakuwa kina bei kubwa kuliko vitabu vyote ambavyo mimi nilivyoviandika. Kwa hakikisha unataka katika mkoba wako usikose hivi vitabu. Na kwa nini hivi vitabu? Kuna mtu mwingine akakaa anauliza, shehe, kitabu gani ni kizuri? Hivi vitabu uzuri wake ni kwa sababu ujue unataka kusoma nini. Vitabu, kuna vitabu ambavyo vya barahati, unataka kujua barahati, uzuri wake utajua baada ya kutaka kujua barahati. Unataka kujua uchawi wa pwani, sawa, ni hichi kitabu. Ina maana uzuri wake utaujua baada ya kutaka kujua uchawi wa wapi? Pwani. Kwa hiyo ukisema wewe mimi sitaki kujua uchawi wa pwani, huwezi kujua uzuri wake. Unataka kujua wenzako anapita wapi, ni wewe mwenyewe. Unataka kujua tarasimu za moto vipi? Hichi kitakusaidia kujua uzuri wake nini, ni kwa sababu utajua tarasimu za moto. Kwa hiyo kitabu gani cha muhimu, uanze vipi? Lazima kitabu mtu cha Funguo Ajabu wanacho. Ukitaka kwenye Funguo Ajabu lazima ujue jiko la uganga. Sasa mganga unatakiwa uishi vipi?
Ukitoka kwenye uganga lazima utajuana na matatizo mbalimbali, utajua usome ngome ya tiba. Kutoka ngome ya tiba utakuja kusoma Safina Mzito, elimu mchanganyiko, miti na vitu vingine. Kitabu cha mitishamba ni hiyo ni personal issue, unataka wewe mwenyewe. Utaki kujua mitishamba ni kwa mwenyewe. Kwa hiyo hivi vingine vitabu mfano kama madini na masuala mengine, hivi ni vitabu ambavyo ni elimu maalum. Kwa hiyo nikutakieni masomo mema na nikutakieni kheri, na kwa wale ambao wenye swali, ushauri, maoni inshallah. Na hivi vitabu vinapatikana Tanzania, Mbagala za Kiemu, na kwa wale ambao watakuwa Mombasa basi pale Jomvu Mombasa unaweza ukavipata inshallah. Lakini hivi vitabu hivi sasa hivi vinapatikana mpaka Lufumbasi Kongo. Kwa wale ambao watakuwa Kongo, hivi vitabu mnaweza mkavipata kwa haraka sana. Lakini PDF kama kawaida yangu, mimi siwezi kukunyima. Niwatakieni masomo mema na tuombeane kheri inshallah taala. Tutakwenda kuelekezana mengi zaidi. Asalamu alaykum.